Ajiandaa Mheshimiwa Tabasamu.
Asante na kushukuru Naibu Spika. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa kupata nafasi hii tena jioni ya leo kuweza kuchangia hii hotuba ya Waziri wa Madini. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuturuhusu pori la Kigosi wachimbaji wadogo waanze kuchimba kwenye hilo pori. Na Mheshimiwa Waziri nikupongeze pamoja na Naibu Waziri, mmefanya kazi kubwa, mmetoa leseni kwa uaminifu. Mungu awabariki sana. Lakini pia kingine kinachonifurahisha hapa, Waziri wa Madini, ni ule ushauri wa kamati. Tumekuwa tukikushauri ndani ya kamati, unatusikia, kwa sababu ushauri wetu ni ushauri wa wananchi.
Furahi sana kwanza kualikwa hapa.
Sisi ni wabunge, ni wawakilishi wa wananchi tu. Hata kama kauli zetu zitakuwa ngumu sana, ina maana tunatumwa na wananchi. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi zote hizo, lakini nielekee kwenye changamoto, kwa sababu kila palipo na jema changamoto hazikosekani. Kwenye ishu ya pori la Kigosi, Mheshimiwa Waziri, kwa sheria za TFS pamoja na sheria za madini zimeleta mkanganyiko, maana vikundi vingi vilikata leseni, lakini leseni hizi mpaka sasa hivi hazichimbwi kulingana na sheria zilizopo, kwamba kitalu kimoja unatakiwa unapopigiwa hesabu zaidi ya milioni 6 kulipa ili kung'oa ile miti na kuweza kuchimba. Sasa hili limeleta uchonganishi mkubwa sana. Mimi ni mbunge wa jimbo hilo la TFS la Mbogwe, ambalo Kigosi kwa ukubwa wake ndio iko pale. Kwa hiyo kumekuwa na manunguniko makubwa sana. Na hili niombe Wizara ya Maliasili pamoja na Wizara ya Madini. Sisi ni wabunge watunga sheria, wabadilisha sheria. Ikiwezekana haraka haraka, Naibu Spika, tubadilishe hizi sheria watu wakachimbe, kwa sababu watu wameshauza ng'ombe zao, wameshanunua maleseni, na maleseni haya hayasaidii tena, yamo ndani tu kwa sababu wameshindwa baada ya kwenda kwenye site kuonyeshwa maeneo. Lakini jambo la pili, kwenye upande wa wachimbaji wadogo wadogo, mimi niko na migodi zaidi ya 15 kwenye jimbo langu, Naibu Spika. Zipo kero ambazo wamenituma wachimbaji niseme hapa, zikiwemo tozo nyingi nyingi kidogo kidogo zinawasumbua, wanaomba kulegezewa hizo tozo ili kusudi waendelee kuchimba vizuri. Lakini jambo jingine ambalo wamenituma hapa, hizi ligi ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais mwaka jana zimegawiwa kwenye maeneo mengine. Mbogwe hatujapata mashine hata moja, waziri pamoja na naibu waziri, na huwa mnakuja kuangalia eneo la Mbogwe liko vizuri kwenye uchimbaji. Kwa hiyo kwenye bajeti hii uliyoiomba ambayo umekusudia kwenda kukusanya zaidi ya trilioni 1.4.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Mzungumzaji anaongea vizuri sana. Hizo mashine yeye anasema Mbogwe hajapata. Hata sisi Nyang'hwale bado mashine hatujapata hiyo.
Mheshimiwa Maganga, taarifa.
Asante, naipokea taarifa ya baba yangu naibu spika, lakini nilindie muda ili kusudi niweke nondo za wanambogwe pamoja na huko Nyang'hwale, kwa sababu ni mkoa mmoja wa kimadini. Kiuhalisia, waziri wa madini, hizi mashine zinapokuja, kwa sababu zimelenga kusaidia wachimbaji wadogo, ni vyema mikoa ya kimadini hii angalau hata kama ni chache ziende kila mkoa wa kimadini mbili mbili ama moja moja, ili kujenga usawa kuliko kuwapa STAMICO peke yake, kwa sababu tunao watu walio na uchungu na taifa hili, ila wamekosa vitendea kazi tu vya kuweza kuchimbia. Na ukiangalia watu hawa kiukweli, waziri, wanachimba kwa kukadiria, hawajawahi kupimiwa na GST wala kufanyiwa tafiti yoyote na serikali, lakini wanaingiza mapato makubwa kwenye serikali. Kwa hiyo kuna kila namna ya kuweza kuwashika mkono wachimbaji wadogo, hasa kwenye huu mkoa wa kimadini Mbogwe. Swala jingine ambalo nimeliona umeliweka kwenye mpango wako Mheshimiwa Waziri ni kujenga ofisi ya kimkoa wa kimadini. Naiomba sana haraka iwezekanavyo hiyo, kwa sababu watumishi wote wamepanga kwenye slope sasa hivi wanafanya kazi kwa kujibana, utafikiri sio wakusanya matilioni ya serikali. Kwa hiyo hii na yenyewe iende haraka sana pale utakapoanza tu bajeti yako hii utekelezaji, uhakikishe hilo jengo linajengwa haraka iwezekanavyo hapo Masumbwe, na liwe jengo la ghorofa lenye kupendeza sana, kwa sababu hao watu wanakusanya makusanyo mazuri. Lakini pia watumishi hawa hawana magari ya kufanyia kazi, na sisi huko Mbogwe kila siku migodi inaibuka. Unaweza ukasikia Nhungwiza pameibuka, Kanegere, maeneo mengi, kwa sababu watu wa Mbogwe ni wajanja, wanazijua dhahabu na wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kujua sehemu zenye dhahabu.
Kwa hiyo kuna kila sababu hawa watumishi hao wa sekta ya madini kuwawezesha ili waweze kuwa wanawahi pale inapojitokeza lashi kabla leseni haijatoka, ili kusudi yasiwe yanapotea mapato kwenye wizara yako Mheshimiwa Waziri. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Waziri wa Madini, napenda tu kukupongeza kwa usikivu wako. Kadiri tunavyozidi kuwa na wewe, kiukweli nilikuwa na mashaka makubwa sana kama wewe utatuelewa vizuri, kwa sababu Wagogo na Wasukuma ni vitu viwili tofauti sana, lakini kiuhalisia tunaona miujiza, kila tunachokuambia unatuelewa. Ndipo swala la maduara, mnatoa leseni, lakini mnapotoa leseni hizi unakuta watu walishaanzisha maduara zaidi ya miaka 5 8. Mnawapa leseni watu kwenda kumiliki maeneo yale. Wakifika wale watu sana sana huwa sio wastaarabu sana walio wengi.
Taarifa.
Wanafikia kwenye jeshi la polisi kuwafukuza hawa wachimbaji wadogo, kuwafukuza hawa wachimbaji wadogo na kuwafanya kama hawako kwenye nchi yao.
Taarifa.
Kwa hiyo ni kuombe Waziri wa Madini, una kila sababu, wewe ni kijana mwenzetu, kuwalinda Watanzania wenzako wale wanaojishughulisha na uchimbaji, kwa sababu na wao hawakutaka waishi hayo maisha, ila wanapokoswa ajira inalazimika waende wakapambane kwenye machimbo. Lakini mbaya zaidi wanapotoboa, wanapopata zile mali, halafu anakuja mtu tu na leseni kujitambulisha kwenye mamlaka na dola za kiserikali, wanafukuzwa bila fidia. Kwa hiyo hii naomba uiweke sawa, ili wachimbaji wenye maduara waweze kulipwa haraka iwezekanavyo pale wanapoenda kwenye maeneo ya kuchimba. Lipo swala jingine ambalo nimetumwa na watu wengi sana, watu wenye maeneo mashamba. Mheshimiwa Waziri wa Madini, kwa kuwa umeamua kutusaidia Watanzania, kuna kila sababu hawa wanaomiliki mashamba wapewe kipaumbele, ikiwezekana wao wanaingizwa kwenye leseni, kwa sababu fidia ni ndogo sana ya serikali. Hivi wewe mtu shamba amekuwa nalo zaidi ya miaka 100, inatokea dhahabu, anaenda kupigiwa hesabu za kiserikali, anatoka na milioni 3-8, halafu ni mgodi linaendelea kutema, watu wanatajirikia kwenye eneo hilo. Unakuta kuna makaburi ya mababu zao hapo kwenye maeneo, wanaambiwa kuondoka. Hii sio sawa. Ili Mheshimiwa Waziri na serikali kwa ujumla lazima liangaliwe upya. Mtu amekaa na ardhi yake, amekaa na mbuga yake muda mrefu, inapatikana inakuja GST kusema hapa kuna mali, mtu anahamishwa kama mkimbizi. Kuna watu wengi ambao wameniletea haya malalamiko, ikiwemo mgodi wa Mabomba, mgodi wa Nyakafuru, mgodi wa Bukandwe, mgodi wa Kanegere, mgodi
Mheshimiwa, malizia, malizia.
Mimi kwa niaba ya wana CCM wote na Watanzania kwa ujumla.
wa Nhingwiza, mgodi wa Mpakali. Hawa watu wametoka kwenye maeneo yao, lakini haya maeneo yanatoa dhahabu na wanalia sana, wanaomba serikali iliangalia kwa macho mawili ili warudi kwenye maeneo yao, walipe malipo mazuri, ama waingizwe kwenye maleseni na wao wanafaidika kwenye mashamba yao, kwa sababu waliishi, mababu zao walizika pale pale na hawana namna nyingine.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa.